Mimi ndio Sifuna. SiSi NDiO SiFUNA. Sifunated.
Mimi ndio Sifuna.
Ndio Sifuna. SiSi NDiO SiFUNA.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
One term na SiSi NDiO SiFUNA.
Kwani miudu? Mimi nini kwani? We, tuende bana. Tuende sana.
Wewe bwana OCS, wacha kutoroka wananchi bwana. Wacha kunitoroka, mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga tear gas, nimefanya nini?
Tumefanya nini? Tunapigwa tear gas.
Tumekosa nini kunipiga tear gas?
What have we done?
Ndio huyu OCS huyu, kwa nini anatoroka wananchi? Unatoroka wananchi. Unakimbia kwa nini? Wewe tuambie unatupiga tear gas, tumekosa nini?
What have we done?
Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS, wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana. Bwana OCS. OCS, we are talking to you bwana. Why are you tear gas? Tumefanya nini? You know our offices are here.
We are with you.
Why are you beating us? Tumekosa nini kuimba hapa tu? Kuimba.
Bwana OCS.
Officer, why are you doing this? Why are you doing this?
OCS.
Tumekukosea nini? Tumeharibu nini? Tumekukosea nini? Mbona unaharibika? Mbona unaharibika? Unakimbia kwa nini? Why are you running away?
Bwana OCS.
Anatoroka nini na niende anatupiga tear gas?
What have we done to you? Sasa sisi tumefanya makosa gani?
Anatoroka nini? OCS, unatoroka kwa nini?
Anatoroka bure. Sisi tunataka kuongea na wewe.
OCS, ongea na wabunge.
These are members of Parliament.
Ongea na wabunge.
Ongea na sisi.
OCS, ongea na wabunge. Kwa nini unatupiga tear gas? Hatuna silaha. Hatuna silaha. Tuende kwa ofisi yako. Reinforcement ya nini? Reinforcement ya nini? Reinforcement ya nini?
Sasa mimi mnajua ya kwamba party leader wangu ni nani? Ah, mimi sikusikia hiyo. Party leader wangu ni nani? Hapana, hapana, hapana. Sikusikia sana. Party leader wangu ni nani? Namna hiyo. Kwa sababu hata kama hatuko siasa active, bado tuko kwa chama ile tulikuwa naye na bado tunaendelea kuunga hiyo chama mkono na ni Azimio, si ni kweli?
Pale juu mnaniona vizuri, pale chini ya mti mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri, hapa mnaniona, hapo juu mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walisema hii ni moto ya gazeti, wakasema ni instant coffee, wakasema ni moto ya masakari. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Twende kazi wewe, wacha niwasikie kabisa. Are you ready? Hii ni wimbo ya Kenya sasa. Let me hear you say. Let me hear you say. Let me say, say.
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya Tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona Chungwa House akilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa. Hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia oh, ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Naangalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kurepair na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndo nakuanga, na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi, wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia, wanasema leo ati oh, nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii, wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi Wakenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri, mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Owalo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders.
Waliniambia saa hii Sifuna ukikuja kwa mlima, hata kama unajua Kikuyu usiseme, kwa sababu kuna mkora alizunguka hapa akiimba Mwathani agocwo Muriega. Wacha Wakikuyu wajue tu wewe ni Mluhya na hujui Kikuyu, lakini uwaambie ukweli, maana kila Mkenya anatambua lugha ya ukweli.
Kenya oye! Harambee! Harambee! Nione jeshi la Sifuna, nione jeshi la Sifuna. Hapa ni wapi? Hapa ni Bungoma kweli? Sijaamini. Hapa si Bungoma. Hii ni Kenya mzima nimeona hapa. Sasa leo mmefanya kitu kizuri sana. Leo najua Kasongo hatalala. Akiona hii halaiki ya watu, Kasongo hatalala. Wangapi wamekubali Kasongo asilale? Nione.
SiSi NDiO SiFUNA na Sifuna ndio sisi. Sembuse wewe.
Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. Hey, I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo? Weka kibare akakojoa.
Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Ako hapo na kwa soprano kako.
Oh yeah.
Let's see who will come tomorrow. Let's see who will come to the road tomorrow. Hiki kimutu hiki. Wacha wapeleke hiyo kierere huko Haiti. Wacha wapeleke hiyo kierere. Mzee anaamka unasikia IG of police akiongea ati we will be deploying at 5 a.m. We will crush you.
Sasa ako wapi yule ameleta? Huyo mzee. Mzee, mimi kwa sababu ni kijana wako, nataka kwa hizi kuku mbili ndio Kasongo ajue sisi ndio wenye kuku. Nikupige tao 10 pesa taslimu. Asante sana. Ngoja nihesabu pesa. Niwekee hii kitoweo, moja ni yangu, ingine ni ya babu, si ndio? Haya, kuja tutulie mzee. Sisi ni vijana wenu.
Sahii is either wewe ni Sifuna ama hiyo akaunti iende.
Simbo, Simbo, Simbo.
Yeah.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi?
Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Sema, hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
Kama nitaolewa, Mungu anibariki mwanaume kama Sifuna. Sifuna hata akiniambia leo hii amenipenda na mimi ni bibi wa 75. I will be married. Hallelujah. Afadhali kuolewa na mwanaume anaitwa kama Sifuna. Anaingia mahali hivi mkutano, nyota inaingia. Watu wanakusanya. Unajua mtu kama huyo ukikaa na yeye hivi, baraka zinaanza kumiminika. Nimuongezee na hao watoto wa ex werefu. Tunaendelea sasa, tunakuwa development and management engineering. Nyinyi mnasemaje? Ha? Hebu unakaa bibi ya mheshimiwa.
Kama wamama wamekubali, vijana wamekubali, wazee wamekubali. Who is Oburu? Who is PK Salasya? Sisi ndio Sifuna, sisi ndio.
The DJ is here na tumefika Bungoma County for the homecoming of our HE Edwin Sifuna.
Na leo tumehostiwa na Mheshimiwa Jack Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga mwenyewe. Tuko Bungoma County pale Posta Ground, itasumbua And in the famous words of Honorable Jack Wamboka, how do you disrupt a presidential function?
sana.
You can't.
Kulinda mwananchi ni kulinda Kenya, na kulinda Kenya ni kulinda mwananchi, na mwananchi ndio mwenye Kenya.
We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed.
Wacha nione mikono ya Sifuna. Wacha nione mikono ya Sifuna. Kabla Sifuna tukaribisha atuseme sema neno moja wina atusalimie, ndio?
Edwin Sifuna, tumebadilisha jina yako from Edwin Watenya Sifuna to Edwin wa Kenya Sifuna.
Huyo mtoto apewe security, huyo. Huyo apewe security. Kila mahali anaenda. Hata kwa shule apewe security. Huyo mtoto wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna, apewe security. Hiyo nini? Kibwagizo hiyo.
Ina nini? Sahi kuna mahali watu hawakai, wanahangaika kweli. Tunajua hiyo handwriting ni ya nani? Najua handwriting ni ya nani? Kwani wewe hujui hiyo handwriting? Hiyo ni ya Malala. Acha niwaambie. Haki. Si mtoto mdogo sasa imefanya watu wahangaike kichwa. Wanahangaika kweli. Hiyo ni kuhangaika kweli. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Kitu ya mwisho nataka kusema hivi, kama uko hapa na we ni Mkenya na uko na akili timamu na unaona kitu inafanyika Kenya na unasimama na unasema mimi nitapigia Ruto kura, shindwe.
Nimeona watu wenye hawajawahi kusupport Sifuna siku hata moja. Some are busy celebrating and it is their right. Mimi niko na shida na hawa wana lecture Sifuna juu ya kutoka ODM. Why are you lecturing him? Talking about some utanyang'anywa gari, it was too. What are you talking about? Sifuna is bigger than ODM. And by that I mean many young people in Kenya today support Sifuna. But the largest population, the largest number of the young people who support Sifuna will never belong to ODM, will never be members of ODM. They will never support ODM. Number one, because that party silences dissenting voices. The same way they tried to silence Sifuna and Babu Owino. Si ndio maana walichukuliwa na youth. Wakaambiwa, you know what, you can have that voice. Right? You do not need to be silenced. They silenced them because they had dissenting voices. Because they used to say, this is not why this party was formed. These are not the qualities of a party that we were told by the founding party leader. Yeah? Hiyo ndio ilifanya wakanyamazishwa. All right. Number two, we have no business whatsoever with a party that calls itself a democratic party that does not believe in democracy. I believe you have seen how those officials in ODM and supporters of ODM behave. They do not believe in democracy. So we have no business with it. Number three, a stepping stone doesn't necessarily or is not necessarily your destiny. So yes, mkubali kwamba ODM was Sifuna's stepping stone to greatness, but that is not his destiny, and his destiny is not tied to ODM. Sawa? Sifuna's destiny is not tied.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua, wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia, Marekani wenyewe wanasema, tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country. Because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings.
Waingie. Hii mambo ya udikteta hii hatutaki sisi. So nataka niwaambie Wakenya kwamba inawezekana tuwe na nchi tofauti, ya kwamba madikteta hujenga barabara. Ukienda kule Dar es Salaam kwa mfano, wana mfumo mzuri sana wa rapid bus transportation. Wamejenga reli nzuri pale ya SGR ambayo iko mpaka na stima kutoka lile bandari lao la Dar es Salaam kuja ndani. Wana viwanja vya mpira nzuri, mnaona kila wakati timu za Yanga na Simba zikicheza kwenye hivyo viwanja. Haya mambo yote yanafanywa na serikali, lakini ni serikali dhalimu. Serikali ambayo inadhulumu wananchi. Wamemfunga yule ambaye ni kiongozi wa upinzani, Tundu Lissu, wakapiga marufuku chama chake katika huu uchaguzi ambao umepita juzi. Hakuna Mkenya yeyote ama mtu yeyote katika dunia nzima hii ambaye anaamini kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa ni wa huru na haki. Mengine kama haya yanatokea pale Uganda. Ukienda kule, Museveni amewajengea stadium, si iko, si mliona wakati tunafanya nini? Kwa hivyo hata sisi tunasema, Moi pia alitujengea Kasarani. Moi ndio mwenye kujenga Nyayo Stadium. Unanielewa?
Si mmesikia? Ndio sababu tunasema sisi ndio Sifuna. Tanzania.
Umesikia? Wenye mnaniuliza, oh, kwa nini mnasema nyinyi ndio Sifuna? Umesikia? Maneno ya mtu mwerevu, ya mtu ako na akili.
Wajaluo penye imefika, Wajaluo penye imefika, sasa inabidi ni lazima tu accept vitu venye ziko. Ni lazima tu accept vitu zenye ziko. Yaliyopita sio ndwele. Lazima sasa tu accept ni Edwin Sifuna. Kwa sababu tulijaribu sana, tuliwabembeleza, tukawaambia huyu Babu Owino ndiye anaweza beba flag ya Wajaluo. Huyu Babu Owino ndiye anaweza tuongoza. Watu wengine walikataa, wakamtusi yeye ni Muhindi, watu wengine wakasema sijui hana kwao, watu wengine walimuita Pindra, watu wengine sijui walisema aje. Mlisema hadi ati ameoa Mkikuyu. Tulijaribu tukawabembeleza, tukawaambia Babu ndio atatuunganisha, mlikataa. Sasa saa hii bado watu wengine wanaishi kwa denial, wanasema sijui Edwin Sifuna hawezi. Wacheni niwaambie, Edwin Sifuna saa hii ameshika Kenya yote, ameshika Mount Kenya, akashika Nairobi, akashika Mombasa, akashika Western. Sasa nyinyi Wajaluo peke yenu ndio mnaweza sikataa? Saa hii team Linda Mwananchi hakuna mtu mwingine, sisi ndio Sifuna. Kama hutaki wewe toka uende, kwa sababu unajua haiwezi kuwa ati Wajaluo tunataka kusumbua watu kila mara, kila mara, kila mara. Opportunity comes once and go. Tuliwabembeleza na kijana yetu Babu Owino, mlikataa, mlireject. Sasa Waluhya walishakaribisha mtoto yao na waka hype mtoto yao, wakambeba juu. Na Wakenya pia wakakubali Edwin Sifuna. Sasa ni nini? Ni nini? Mtu mwenye saa hii sio Sifuna, afadhali utoke uende tu. Mi kitu yenye najua ni Edwin Sifuna ndiye anaenda kubeba hii flag ya Linda Mwananchi. Na saa hii kama we sio Sifuna, sijui we ni nani? Kwa sababu Sifuna to the whole world, Sifuna to all Kenyans, hakuna mtu mwingine. Saa hii hata ukienda huko Ukambani ni Edwin Sifuna, ukienda nini Kisii ni Edwin Sifuna. Wajaluo, sikieni maneno. Kweni watu wenye wanasikia maneno. Sio kila kitu mnaweka throat, kila kitu tu ni throat, throat, throat kila mara. Watu wengine hadi walisema ati Babu Owino ameoa Mkikuyu. Sijui Babu Owino ni Pindra, sijui Babu Owino ni Muhindi, hana kwao. Tuliwaambia vizuri after Baba ni Babu, mkakataa. Sasa sasa hii mmeanza kuona wivu kwa sababu mmeona Edwin Sifuna sasa hii nyota yake imeng'aa. Itabidi tumekubali maneno venye ziko. Sasa hii ni reign ya Edwin Sifuna. Mliona venye watu wa Western walimkaribisha. In fact, for the first time nimeona watu wa Western wakitoa pesa kwa mfuko zao, wanapea Edwin, wanapea candidate yao. Wanapea mtoto yao. Watu wa Western wamekubali wakasema this is our son. Hata nini ifanyike? Hadi tuliona watu wengine walikuwa wanajiita kingpin huko, wameshakubali ni Edwin Sifuna. Sasa nyinyi kina nani? Wajaluo, it is high time yenye lazima tu change mind zetu, kwa sababu tumekuwa watu wasenzi sana kwa hii Kenya. Tumekuwa watu senzi. Sasa hii ukiangalia ni Wajaluo ndio sasa hii wamegawanyika. Ni Wajaluo pekee, niambie tribe nyingine yenye imegawanyika. Sasa si Wajaluo ndio wanaimba two term na wengine wako one term? Si ni Wajaluo? Mimi nitawaambia ukweli, mkipenda hata mnifukuze nisiwahi kuwa Mjaluo. Hata na regret sana mbona mimi ni Mjaluo. Wajaluo, throat kila mara, kila mara throat, kila mara throat. Kitu yenye imebaki ni hivi. Kama wewe usupport Edwin Sifuna, toka kwa Linda Mwananchi, enda uungane na kina Oburu Odinga huko. Enda uungane na huko, hao ndio watu wenye walibaki na ile blood ya Ujaluo yenye inasumbua watu. Siku hizi tulishaokoka, si Wajaluo one time tuliokoka.
Guys, let me tell you. You see, after today, I've just realized, kuna siku ni kama maneno itaharibika. Kwa sababu imagine kuna siku Sifuna ataniuliza kama namuona vizuri na sitakuwa namuona vizuri. Ask me why. Imagine siku ya swearing in. Akituuliza hapo nyuma mnaniona vizuri, mimi nitakuwa nalia. It will be so blurry. I swear sitakuwa namuona vizuri. But nitakuwa namsikia vizuri though. Ai! Shangwe na vigelegele. You know, we've seen bad situations every day. To a point now we don't even want to imagine the worst. Tunakaa sasa tuna imagine to the best days of our lives. Una get the best day that is coming. You get me? Mi hiyo siku, by the way, kai, I'll be so emotional, emotional. Akiuliza hapo nyuma mnaniona vizuri? Tukuoni lakini tunakusikia, our president. God damn it. Mimi nawaambia leo, hiyo event ilikuwa inakaa a state event. Tell me why MC alikuwa anamwambia ati mtukufu rais, wanaopita mbele yako ni familia. Imagine. Ati rais, niruhusu nitambue uwepo wa waheshimiwa. Imagine. Mwami. Wow. There is hope. Yote tisa kumi. One term, Ruto must go and Ruto will go.
And help us to register as a voter if you haven't. Watu bado wanachukua kura, by the way. So kama hujachukua kura, it's not too late. Kimbia.
Viongozi ambao wako kwenye hii gari, kwa heshima kubwa, naomba mketi chini. Kuna swali nataka kuuliza watu wa upande huu. Kamukuywa oye! Kamukuywa oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu kwa soko munaniona vizuri? Hapa katikati munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani?
Haya, usiku saa ile nimelala, nilikuwa na tikiti ya kwenda Kilifi, ninayo hapa. Kuna wale baadhi ya wafanyikazi ambao wanafanya pale, amenitumia arafa ananiambia, "Sifuna, kuna maagizo tumepewa hapa ya kwamba kuna vijana wataruhusiwa waingie, lakini wale walinzi wako hawatakubaliwa uingie. Tunaona kwamba utakuwa katika hali ya hatari." Unaona?
Nani amekutumia ujumbe?
Mfanyikazi kwenye hiyo venue ya hiyo mkutano walikuwa wamepeleka kule Vipingo. Mfanyikazi mmoja akaniambia, unajua uzuri ya kuwa Mluya ni kwamba wale watu wanasimamanga kwa gate wengi ni Waluya. So watu wetu wako kila mahali.
Omwami, tafadhali bwana.
Siko ubaya, lakini iliniokoa. Iliniokoa. Jamaa amenitumia message akaniambia, "Mtoto wetu, usikuje hapa, wamekuchorea." Haya, mimi nikasema nitatuma apologies zangu. Na kweli jinsi ambavyo waliniambia, huyo jamaa aliniambia wakati wa kusoma ile resolutions, unakumbuka mlikuwa mnasikia kwenye mic wale vijana walikuwa wanapiga simu, hata walitengeneza videos, walikuwa wametolewa hapa.
I was actually the one scripting na nilisikia.
Bas, ulisikia. Walikuwa wameletwa pale katika eneo ambalo ni private. Unajua Vipingo Ridge ni mahali ambayo ni private.
Yes, exactly.
Na ilikuwa mkutano ipelekwe huko.
Mimi ni Baraka, jimbo letu la Bungoma, wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Endelea.
Mbingu imesimama, taifa limetingika. Edwin Watenya Sifuna ndiye mada ya sasa. Nyumba ya Mulembe ni lelo, kama si lelo ni lelo luno. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Halo, Igwe, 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 Aendelee.
Endelea, Toto. Endelea.
SG walikuondoa, wale wa tumbo lisiloshiba, seneti wakakuondoa kama kiranja wa wachache, wakadhani utakufa, kumbe ndiyo kufufuka.
Yes.
Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Halo, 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 halo. Toto, endelea.
Nataka muniamini, nisemayo ulimini. Edwin Watenya Sifuna, hili ni jembe la kazi. Hakika anatufaa, taifa kulikomboa. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Ni mbaya, si mbaya? Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Endelea.
Kalonzo Musyoka amekubali, Martha Karua amekubali, George Natembeya anatembea pamoja na Edwin Sifuna. James Orengo hapanduki, Babu Owino.
Reality on the ground. I can tell you right now from where I sit, the reality on the ground, the people from everywhere. We are soon going to Eldoret, you will see for yourself. We will be going to Eldoret as Linda Mwananchi.
So according to you, Sifuna might be the presidential candidate of United Opposition.
Not that might. The way I am seeing things, Sifuna is the presidential candidate of the United Opposition. Take it from me.
Deputized by who?
No, we will get that. We will cross that bridge when we get there. I don't want to speak for all those leaders. I want to speak for our movement. I don't want to be the spokesperson of the United Opposition. But one thing I know for sure from where I sit, with the numbers and with what people
Edwin Sifuna is coming out very strong kwa hii siasa.
Yes.
Hii ni kitu ambayo inakusumbua, like atakuja ku take over?
Ah, bana bana bana. Mimi nafurahi sana. Mimi unajua mimi ni mtu sijipendi. Mimi nimesema Mimi nataka nikuwe ndio nitapeperusha bendera ya kupeleka Ruto nyumbani, na niko na uwezo na niko na watu ya kunisaidia, niko na kura za kutosha. Lakini kama haitakuwa ni mimi, kuwe ni mwingine, nitaunga yeye mkono without any condition. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nimesema juzi kwa interview ya KTN, mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia well done, pongezi, endelea, unganisha, usilale. You know, wale ambaye tunataka Ruto aende nyumbani, ni furaha yetu tukiona watu wakiunganishwa. Kwa hivyo ile Sifuna wanafanya na akina Eugene Wamalwa na wengine pale magharibi, we are very happy kwa sababu Ruto tumemfukuza mlimani, amehamia.
Wazee! Manze Sifuna. Itumbi, today you have put all your chicks in one basket. Usitembee na mimi. Wacha huyu aliyelala hapa atembee peke yake. Maisha kwenda wakora nyinyi. Sisi wote ni Sifuna. Ni Abel peke yake juu yeye ni Sifuna. Ushaisikia cool kid ati wameenda campaign, ati tunaenda kukula za sijui mbugi? Hakuna. Sawa, sawa, basi nilisema hata kama ni wakati wetu kukula, mtakula na nini? Mama amekulalia hapa, unamwamshanga. Shit, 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 shit. Kai, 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 kai. Akikuuliza babe ni nini, unapanda juu. Kai, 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 kai. Shit. Manze kitu nilisahau aje. Ai, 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 ai. Simu ya mwisho inapigangwa kwa mama. Manze sasa Laban, kwa nini unapiga simu kwa simu ya mama bana? Leta hiyo simu nimwambie.
Ya mwisho inaitwa visa free. Hiyo ni akina sisi.
Sasa wacha niwapigie story. Watatu ninyi kwendeni huko. Mutinda pia alikuwa hapa. Sasa amerudi kwa Muhuri, Muhuri, Muhuri. Anaambiwa hebu leta hiyo, hiyo leta Timo, Timo si mtu mzuri. Visa denied. Bibi ya huyo dereva atokee kama wamekubeba. Na unajua lakini kitu ambayo hawatuambiagi juu ya hii free visa, mikono ni hapa.
All agreed, and the control of budget has said it, that it is now becoming unsustainable.
Okay. So cut expenditure, reduce taxation,
Yes, cut expenditure, reduce taxation, and we would like also to deal with the question of these software issues. We return the country to a democratic state. You will not find anyone tweeting and being arrested in a Linda Mwananchi country. You will not see us tear gassing churches, and we want to stop the killing of our young people. So those are our top priorities to be able to do in the first few days that we are left.
Naona imeleta tumbo joto kabisa. Mambo ya Salasya. Ameniambia nikojoe nilale. Salasya ni sawa, nitakojoa nilale. Lakini unajua before ni kuaddress nilikuwa nimenyoa kwanza hiyo burungu. Nimenyoa makende. Nimenyoa private parts kabla ni kuaddress. So niko sawa. Sifuna haezi kubalika Kenya mzima.
Sifuna amekubalika Kenya mzima, kona zote, kona zote, hata Ujaluoni Sifuna amekubalika. Na tunapata vinyangarika wengine wawili watatu hapa. Ati sasa nyinyi ndio mnataka kupinga Sifuna. Sasa nyinyi ndio mnataka ati nyinyi ndio kupinga Sifuna. Na hawatoki mahali ingine, ati wanatoka Uluyani, ati wanajiita viongozi. Viongozi mara gani bwana? Raundi hii qualification ya kuwa kiongozi Uluyani lazima useme Sifuna. Kama ulifanya bursary, hiyo ni biashara yako. Bursary ilikuwa pesa ya CDF. Kama ulijenga, ilikuwa pesa ya wananchi, hukujenga na pesa yako ya mfuko. Kama umetengeneza daraja, ulipigiwa kura ufanye hiyo. Kama umeleta mbolea, ulipigiwa kura ufanye hiyo. Sasa saa hii hiyo yote tunaenda kuweka kando. Qualification ya kwanza namba ngapi? One. Sema sisi ni Sifuna. Utapata ticket na utashinda. Na tunaweza kuanza, we boss. Wacha hata penye hatujaogopa kushindwa kura. We've lost an election with Raila Odinga more than, not once, not twice, not thrice. We've lost an election with Raila Amolo Odinga. Na hatushtuki. We've been hardened. People have had their time, they did not utilize their time. Eugene Wamalwa alikuwa na nafasi yake, hakuitumia vizuri. Musalia alikuwa na yake, akauza. Wetangula alikuwa na yake, ndio huyu bado anaimba imba, ameng'ang'ania Ford Kenya mpaka hii such a time and an era, chama 1992. Bado ako hapo tu Ford Kenya, Simba, lero mwebirira. Wacheni ujinga bwana. This time round qualification ni kusupport Edwin Watenya Sifuna. Na tunaanza na gavana wangapi? Tano. Tunaanza na wabunge zaidi ya 40. Tunaanza na seneta zaidi ya sita. Hao tukianza tu na hao tumeshinda na penye Kalonzo Musyoka alikuwa anaanzia. Even if we lose this an election, we are okay with it. 2032 iko. Hii election ya Sifuna akisimama anaenda kufagia takataka yote. Wetangula, Musalia, sijui Oparanya, sijui nani alikuwa anataka kuwa president, sijui Salasya. Uf. Tunaanza upya, upya. Na tunaanza na Edwin Watenya Sifuna. You may dislike him. Unaweza kuwa na wivu, but he's the only one we have. He's the only one we have. You may equally have ambitions. Wakina Caleb Amisi, they equally have ambitions. Oh, sisi ndio tulianzia. Sifuna is the only one we have. Qualification sahi kupata kiti Uluyani